Kosea anatamani ufe. Wengine bwana we tulipewa gasura. Mtu akikuona akalinganisha ufanani, wewe unadhani angepewa oksijeni yangu angeminya, angeminya nifie mbali. Wewe unadhani angepewa
Alright. Mungu apokee rushwa, anaita Good Luck Goods But anasema Mungu apokee rushwa.
we
Alright, ukisikia sauti kama unajua mpango mzima sasa umetimia. Awamu ni ya kwanza. Karibu sana msikilizaji kwenye mpango mzima wa Afternoon Jam ukiwa nami kijana Ukambani MC Kajeff ukipenda eh.
ametupa vicheko bila manoti.
Yaani mtu tu anataka uangamie tu bure, hujamfanyia chochote. Lakini uzuri ni kwamba Mungu wetu apokei rushwa. Nikiwa ndani ya Yesu lazima tu nitafurahia. Shangaa hicho kicheko MC Kajeff ni cha nini? Lazima tu nicheke. Anyway, karibu sana msikilizaji kwenye awamu ya kwanza kwenye mpango mzima wa Afternoon Jam ukiwa nami kijana Ukambani MC Kajeff. Hapa ni nyumbani kwa Ushindi 104.0 FM Radio Mshindi. Nambari ya ujumbe fupi ni 07 94 07 94 195 392. Hiyo ni 0794 195 392, 0794 195 392. Hapo ndio unaweza ukazungumza nami kupitia njia ya kupiga simu na vile vile jumbe fupi fupi, na vile vile nambari hiyo hiyo unaweza zungumza nami kupitia, unaweza sema nami kupitia WhatsApp. Vile vile kwenye ukurasa wetu wa Facebook unaweza pita na wawili watatu pale kwenye mpango mzima. Usikuwe na roho ile ya Farao kwa sababu watu waje kuwekea credit hautawasalimia kwenye radio. Vizuri sana, pita wawili watatu kama kawaida, kama dawa. Awamu ya kwanza huwa nafanya ile kitu inaitwa kuchukua loko. Hata mwalimu akienda darasani huwa anafanya kuchukua loko, anajua ni akina nani tuko ndani na ni akina nani bado hawajaingia mpango mzima. Na vizuri sana sasa wakati unapita na wawili watatu wanasikia ndio umepita na wao, vile vile nao wanajiunga nasi kwenye mpango mzima.
Mfano jitu lipate kama za Liza, ingetuchakaza vibaya, au lipate kama za Dangote, lipewe kuamua kesho yako eh. Wengine baba zetu walala hoi, wengine mama zetu hoe hai, wengine familia zetu choka mbaya, wengine ndio kabisa mayatima, hakuna anayetujua wala hatuna connection. Kusema sababu ni elimu, mbona wasomi kibao ni jobless. Tumewekwa mahali kwa neema ya Mungu, tunavuka mapito kwa neema ya Mungu. Huyu Mungu ajui kukosea, ametupa thamani tulioitwa vikaragosi, ila Mungu we mwingi wa huruma ametupa vicheko vicheko bila manoti. Uzuri ni kwamba Mungu hapokei rushwa. Uzuri wake ni kwamba Mungu hapokei rushwa. Angepewa mabilioni tungefanya nini? Kutusingizia uongo, wangetufukuza
Tuko mbali sana. Hii ni kwamba Mungu hapokei rushwa. Angepewa mabilioni tungetupa mbali sana. Alright, anaita Good Luck Good But akiondoka kwenye mitambo namna hiyo. Awamu ni ya kwanza ukiwa nami kijana Ukambani MC Kajeff kwenye mpango mzima Afternoon Jam.
Dakika ni 30 zimekatika baada ya saa 8. Hapa ni Radio Mshindi 104.0 na ni nyumbani kwa washindi. Msikilizaji wangu, unamwona nani hapa? Anasema Diana PJ Balls Don Embu. Tuko sawa kabisa, tunaendelea kutegea. Na vile anasema kwamba nani huyu anaitwa Pasasara, anasema my all time favorite station. When the time is right the Lord will make it happen. Asante sana, anaitwa Pasasara, asante sana kwa kutegea Radio Mshindi tu. Bila shaka msikilizaji usicheze bali nitakuwa narejea hafta ama baada ya wimbo huu ambao ni unasema Adonai na ni wimbo wake Elijah Oyelande kuradhi.
Adonai, Adonai, we worship you, Adonai, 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 we worship you, Adonai. Yeah. Adonai, Adonai. Imana no kozie, manana no kozie. Yeah. We worship Adonai. Adonai. Hey. Oziena koziele. Misiana no koziena na. Adonai. There is fire here tonight. There is fire here tonight. Usha. Somebody call that name Jesus. Call that name Jesus. Shout it out, Jesus. We worship you.
Right, msikilizaji akiondoka studioni ama akiondoka kwenye mitambo, Elijah Oyelande anasema Adonai we worship you. Na asante sana kwa wale ambao wanaendelea kutegea Radio Mshindi ambao wanasema tuko ndani kabisa kwenye mpango mzima. MC Kajeff, Bwana Yesu asifiwe. Niko ndani, naitwa Theophilus Mutinda kutoka maeneo ya Kasue, huko ni maeneo ya Kitui Magharibi. Asante sana Theophilus, endelea kukaa kwenye mitambo. Right sana, awamu ni ya kwanza inaendelea kuishia, tunaendelea kutamatisha awamu ya kwanza. Kwenye awamu ya pili, msikilizaji, bila shaka unajua kama kawaida, kama dawa, lazima tuchape gumzo pale kwenye mazungumzo awamu ya pili. Msikilizaji, tulikuwa tunazungumzia kwamba leo tunajiuliza kwamba ni tabia gani ambayo huwa haupendi wakati unaabiri gari la abiria. Ni tabia gani ambayo huwa haupendi pale kwa gari wakati unaabiri gari la abiria. Kwa upande wangu mimi huwa sipendi mambo unaingia kwa gari alafu unakaa next to a person, abiria mwenzako ako hapo tu, uko hapa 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 tu, alafu ananunua snacks alafu anaanza kukula. Wakati anakula badala ya kukatia kadogo, yeye anakula tu, unasikia tu harufu. Hiyo ni tabia ambayo mimi huwa hazipendi. Kwako sijui kwako namna gani? Pata kuchangia kwenye gumzo pale Facebook, vile vile unaweza changia pale vile vile kwenye nambari yetu ya jumbe fupi fupi ya 0794195392. Kwenye awamu ya pili nikikuja nikirejea tena tutakuwa tunaingia moja kwa moja kwenye awamu ya gumzo, awamu ya pili.
Kwa sababu naona muda unaendelea kunipea kisogo, dakika 8 tu zimebakia ndio tuweze kufikia awamu ya pili. Hivyo basi, msikilizaji, jiandae kwenye gumzo. Vile vile unaweza piga simu WhatsApp kwenye namba hiyo ya 0794 195 392. Vile vile unaweza changia kwenye WhatsApp, vile vile kwenye mtandao wetu wa Facebook. Kumbuka mpango mzima ni kwenye Afternoon Jam ukiwa nami kijana Ukambani, ukipenda MC Kajebu. Usicheze bali.
Radio Mshindi, tunakushukuru kwa kuwa msikilizaji mwaminifu wa vipindi vyetu. Malengo yetu mbali na kukuhabarisha, bali